Mo.
Ya tarehe 1 ni nini?
Ah, ile mechi ya kawaida.
Sio dabi tena.
Mechi ya we sio ya kuwaza tena. Hapa wana Yanga ni waombe, kama kuna mshabiki wa Yanga anawaza kuhusu, unaona Cosmo, unaona basi hilo, wana basi zuri kuliko hata lile walioahidiwa Simba. Umeona basi hilo, Simba wameahidiwa lakini hawana kama hili.
Ah, bana go.
Cosmo wale pale wana gari yao, hiyo ni gari yao, wanamiliki.
Hili basi kosa.
Hiyo timu dume imeanzishwa mwaka 1000 mseto na amani.
Au mimi ndo sijui mabasi jamani.
Unaona mseto na amani, mwaka 1956 timu imeanzishwa.
Lakini Iriza liko njiani Godi.
Iliza gani?
Sasa tajiri alishalipost.
Mnyama.
Simba wameahidiwa gari, Cosmo gari wanalo.
Ah, kwa tofauti ya ahadi na
Timu inatoka Kariakoo katikati ya Kariakoo, mtaa wa sikukuu sio na nini pale. Wanatokea Cosmo. Simba wanatokea mbele mbele huko. Na saizi Simba hata hawana makao makuu yao, wanaenda makao makuu yao. Simba sasa hivi kuuliza waende makao makuu hawajui wanaenda wapi. Timu imepanga uje. Simba nao wamepanga, unajua wapangaji sasa hivi. Mwenye nyumba kule kaongeza kodi 2026. Kule wanapokaa Masaki si wapi kule wameenda kupanga. Walikopanga makao makuu, ofisi ambayo wakina Mediali wanafanya kazi. Si wamepanga pale? Au hujui nyie hapa TV hamjui?
Hizo taarifa Godi unazitoa wapi? Ndo jasusi.
Hii hata nyie Mpenja hamjui kama Simba amepanga, wako kwenye nyumba ya kupanga.
Wewe ndo unatuambia
Ahmed Ally anapoenda kufanya kazi, yani kama msemaji wa Simba ofisini kwake, mkienda kumhoji mnamhoji wapi?
Hizo za kupanga ndo zinatushtua.
Ndo wamepanga. Cosmo hawajapanga, Cosmo wanaishi kwao. Halafu sisi tuliocheza nao ni watoto wa mjini, kazi yao kucheza mpira. Simba jana wamecheza na Greenland. Greenland, kocha wa Greenland kasema timu yao wao wanafanya kazi ya kulima kwanza, ndio kipaumbele cha Greenland. Kwanza kulima, wakimaliza kulima ndo jioni wachezaji wanapumzika kwenda kufanya mazoezi. Kwa hata jana unavyoona wamekuja kucheza mechi na Simba wa timu gani?
Amethibitisha kocha mwenyewe wa timu, wachezaji wake wengi wanashinda shambani,
Greenland. Kasema shambani wanalima, wamecheza na wakulima, wanalima kwanza, alafu baadaye ndo za mpira.
kama wamecheza na wakulima
mazoezini.
Kwa hata jana wamefanya kazi ya kulima. Hawa Cosmo watu wa mjini, yani hii ni dabi ya Kariakoo, Yanga amecheza dabi.
Yaani hapa kinachonishangaza ni kwamba hakuna dabi nyingine wakati sisi tunajua tarehe 1 kuna dabi ya
Mimi sina dabi nyingine, hii ndio mechi ilikuwa inaniwazisha, mechi inaniwazisha nyingine. Hapa tuna mechi za 22 na Namungo. Sawa, Ruangwa. Alafu ikitoka hapo kuna mechi na JKT Tanzania. Yanga na JKT, unajua hiyo? Tarehe 25.
tarehe 25.
Kwa mfano ukiangalia mechi sita za nyuma Yanga na JKT, Yanga hajashinda zote. Hiyo mechi ujue. Yaani Yanga sio kitu rahisi kucheza na mtu mechi sita hajashinda zote. Yanga na JKT, Yanga hajashinda zote.
Wengine mechi sita.
Mechi sita nyingine ukiangalia mechi sita zilizopita umekanyaga zote. Au kamkumbe wa nini wa kuwawazia? Tuna mechi na Namungo, ule uwanja unakuwa mgumu kweli kupata matokeo pale. Mara ya mwisho tumeshinda goli 2 sui pale. Yaani haikuwa rahisi. Kwa kila mshabiki wa Yanga sasa hivi atakiwa ajue kwamba tuna mechi na Namungo, tuna mechi na JKT,
Na je,
Ndizo zinazosumbua kichwa.
mechi mbili za kibabe.
Latifa, nikwambie kitu kimoja.
Wewe wazi?
Sisi Simba sio mtu wa kumweka kwenye plani ya mechi ngumu.
Hauwezi.
Tushatoa
Chamtoa huyo.
nyuma huko, sio sasa hivi.
wamebadilika wenyewe wanakwambia
Wao ndo wanajiona wanabadilika.
Wamebadilika. Wamebadilika zidi ya nani? Ngoja.
Subiri nikwambie kitu, subiri. Subiri kwanza.
Twende taratibu.
Latifa, mgonjwa akiwa anaumwa atapika, analisha, kutapika kukikata kuna baki kualisha, anaona kabisa ana ahueni imemjia. Kwa yule bado kualisha, kutapika kashakata, bado kualisha. Kwa hiyo bado anaumwa.
Kwa mfano Simba mbadilika amecheza mechi na nani amebadilika? Tujibiane maswali madogo.
na ligi ya mabingwa, na mechi ya mwisho amepata ushindi dhidi ya Stade Malien.
Stade Malien ambao walikuwa washafuzu wamelikuja kurelax Benjamin Mkapa. Simba ndo akabadilika hapo. Yaani Simba na hasira eti ndo kabadilika.
wamemfunga Greenland.
Wamemfunga Greenland na KMC.
Ndio wale watu wa shambani.
KMC jana katolewa hapa na timu daraja la mwisho kabisa kafungwa bao 3. Simba mwenyewe kahangaika akapata 2.
Wao wanavyosema timu yao ni kama imejipata
Simba kabadilikaje yani? Kabadilika zidi ya nani mpaka kama mtamu?
tena, wanaita Simba ya asali na maziwa.
Hii si katika Simba mbovu nachokuja kucheza nani? Nikifunga chini ya goli 6 mimi sijui. Sijui.
Wana mchezaji
Yaani hiyo si wazi huo mwembe wa wani kaka.
Simba hiyo, Simba ya Libasse Gueye Godi unaizungumzia.
Unatikisa tu hivi. Kacha kacha. He?
hajacheza miezi 6 anakiwasha.
Nani huyo?
Anaitwa Ura.
Yaani kwa haula kuwatikisa KMC ndo anaweza kuwatikisa Yanga.
Sema ni mwalimu wa Pacome.
Hivi nyinyi mnajua beki za Yanga?
Tutake radhi kidogo, mwalimu wa Pacome vipi?
Nasema Oura ni mwalimu wa Pacome.
Mnajua beki za Yanga?
Ni sawa na za KMC. Mmemwona mwanamume leo katua mechi ya kwanza tukatia kamba mbili. Naam shekhe. Sawa mwalimu, nakuja. Haya. Mwenyekiti wa umoja wa vilabu huyo kaongea. Utabisha? Nisikilizeni ndugu zangu. Kama kuna mwana Yanga anawaza kuhusu mechi ya Simba, hayo mawazo aondoe, ayafute. Tarehe leo ni tarehe 18, sawa? Tunategemea tarehe 22 tucheze mechi dhidi ya Namungo, tarehe 25 dhidi ya JKT Tanzania. Hizo ndio mechi za kutolea macho.
Sema Okello hata leo hajafunga.
Shekhe, huyu anapasha misuli. Sio mechi za kukamia shekhe. Okello mechi zake zilikuwa zile na Ahali.
Alafu umesikia Okello ameambiwa, Okello subiri niwape kodi.
Huyu ni mlishaji.
Okello amesema goli lake anapolianzia
Hizo za ndani Fumao unatupa.
au basi.
Acha usiseme, usitangaze magoli.
Goli lake la kwanza atapolianzia
Alan
Kwa sababu hiyo mechi tunajua sisi na goli zaidi ya 6.
Sema Fumao.
na goli lake atapolianzia kwenye hiyo mechi ya
Hiyo mechi. Wape shairi la Okello.
Sema Fumao, sema.
au mechi ya Namungo.
Kwani mzuie mwenyekiti?
Au mechi ya Namungo.
Amna mechi za Namungo hizo ndo mechi ngumu kama tulivyoongea. Mechi ya Namungo ya JKT ndio mechi ngumu. Lakini Simba sisi tunamchukulia kama nani? Underdog.
Ndoge mnyama huyo huyo
Huyu huyu sisi tukiamka tukienda mwembe wetu wa uwanja tunautikisa tu tunachukua. Sasa tusipofanya mazoezi siku mbili, siku ya tatu tunaruka nao vizuri. Simba bado mgonjwa yule hajapona, lakini anajiona kama amepona. Anajikuta amepata ahueni. Sasa waambieni Guantanamo kashinda huyu na hajashinda, amepata huyu sare moja tu. Wewe unamjua?
na National.
Bas National Ahli peke yake Guantanamo ndo kapata sare peke yake. Kama kuna mwingine labda nimesahau, kuna mwingine?
Lakini unasema dabi haitabiriki
Ah, inatabirika bwana. Wewe masaa mfululizo haitabiriki.
kwamba imekuwa nyeupe.
Inatabirika kaka. Tumewafunga mara ngapi wale? Mara 6 kaso mara 7 mfululizo. Kwa nini isitabirike? Ina maana 6 mara 6 mfululizo. Tukienda tunapiga mara 7 mfululizo.
Ni safari wamesema wanakuja kivingine na wameapa kulipa kisasi.
Amna bwana, kama maneno kaongea brother Ahmed Ali sawa. Sababu nishamzoea mzee wa porojo porojo. Mashabiki wenyewe wanahofu unavyoenda kucheza na Yanga lazima uogope.
Fumao, tupe shairi.
Shairi
La Buba Jameni.
Mabuba jameni na Yanga.
lake kusema kweli sipaswi kulitoa freestyle, sijaliandaa, ila nawaahidi ile lazima nikae chini niliandike vizuri shairi la Abuba vizuri kabisa, ili nikija kutoa nalitema tu madini.
Na la Okello tarehe 1.
Hiyo kodi sasa, hiyo pita kodi ya Okello kodi, ila jua goli lake atapolianzia Okello kuscore,
Kwa nini wewe Fumao unaliona tarehe 1 goli la Allan Okello na sio mechi ijayo na Namungo?
kwa sababu mwenyewe ndo ameapia.
Kaokote. Kaokote.
Niliongea naye Kiuganda.
Yeye mwenyewe ameweka nadhiri
Ameweka nadhiri goli langu nitalianzia hapa. Kwa hiyo tuwe na subra tu.
tarehe 1.